Yohane sura ya 11. Mtu mmoja aitwaye Lazaro, mwenyeji wa Bethania, alikuwa mgonjwa. Kijiji cha Bethania kilikuwa mahali walipokaa Maria na Martha dada yake. Maria ndiye yule aliyempaka Bwana marashi na kumpangusa kwa nywele zake. Lazaro kaka yake ndiye aliyekuwa mgonjwa. Basi hao dada wakatuma ujumbe huu kwa Yesu:
Bwana, rafiki yako ni mgonjwa.
Yesu aliposikia hivyo akasema,
Ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ameugua ili kwa njia hiyo Mwana wa Mungu atukuzwe.
Yesu aliwapenda Martha dada yake na Lazaro. Alipopata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu aliendelea kukaa mahali hapo alipokuwa kwa siku mbili zaidi. Kisha akawaambia wanafunzi wake,
Twendeni tena Yudea.
Wanafunzi wakamwambia,
Mwalimu, muda mfupi tu umepita tangu Wayahudi walipotaka kukuua kwa mawe, nawe unataka kwenda huko tena?
Yesu akajibu,
Je, saa za mchana si 12? Basi mtu akitembea mchana hawezi kujikwaa, kwa kuwa anauona mwanga wa ulimwengu huu. Lakini mtu akitembea usiku atajikwaa, kwa maana mwanga haumo ndani yake.
Yesu alipomaliza kusema maneno hayo, akawaambia,
Rafiki yetu Lazaro amelala, lakini mimi nitakwenda kumwamsha.
Wanafunzi wake wakamwambia,
Bwana, ikiwa amelala, basi atapona.
Wao walidhani kwamba alikuwa amesema juu ya kulala usingizi. Kumbe alikuwa amesema juu ya kifo cha Lazaro. Basi Yesu akawaambia waziwazi,
Lazaro amekufa, lakini nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini. Haya, twendeni kwake.
Thoma aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzake,
Twendeni nasi tukafe pamoja naye.
Yesu alipofika huko, alikuta Lazaro amekwisha kaa kaburini kwa siku 4. Kijiji cha Bethania kilikuwa karibu na Yerusalemu, umbali upatao kilomita 3. Wayahudi wengi walikuwa wamefika kwa Martha na Maria kuwafariji kwa kifo cha kaka yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu alikuwa anakuja, akaenda kumlaki, lakini Maria alibaki nyumbani. Martha akamwambia Yesu,
Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa. Lakini najua kwamba hata sasa chochote utakachomwomba Mungu atakupa.
Yesu akamwambia,
Kaka yako atafufuka.
Martha akamjibu,
Najua kwamba atafufuka wakati wa ufufuo siku ya mwisho.
Yesu akamwambia,
Mimi ndimi ufufuo na uhai. Anayeniamini mimi, hata kama anakufa, ataishi. Na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo?
Martha akamwambia,
Ndiyo Bwana, mimi naamini kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni.
Baada ya kusema hayo, Martha alikwenda kumwita Maria dada yake, akamwambia faraghani,
Mwalimu yuko hapa anakuita.
Naye aliposikia hivyo, akainuka mara, akamwendea Yesu. Yesu alikuwa hajaingia kijijini, ila alikuwa bado mahali pale pale Martha alipomlaki. Basi Wayahudi waliokuwa nyumbani pamoja na Maria wakimfariji, walipomwona ameinuka na kutoka nje ghafla, walimfuata. Walidhani alikuwa anakwenda kaburini kuomboleza. Basi Maria alipofika mahali pale Yesu alipokuwa na kumwona, alipiga magoti, akamwambia,
Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa.
Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi waliokuja pamoja naye wanalia pia, alijawa na huzuni na kufadhaika moyoni. Kisha akawauliza,
Mlimuweka wapi?
Wakamwambia,
Bwana, njoo uone.
Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema,
Tazameni jinsi alivyompenda.
Lakini baadhi yao wakasema,
Je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya Lazaro asife?
Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema,
Ondoweni hilo jiwe.
Martha dada yake huyo aliyekufa akamwambia,
Bwana, amekwisha anza kunuka. Amekaa kaburini siku 4.
Yesu akamwambia,
Je, sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni, akasema,
Nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima. Lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kubwa,
Lazaro, toka nje.
Huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefunikwa. Yesu akawaambia,
Mfungueni, mkamwache aende zake.
Basi Wayahudi wengi waliokuwa wamefika kwa Maria walipoona kitendo hicho alichokifanya Yesu, wakamwamini. Lakini baadhi yao walikwenda kwa Mafarisayo wakatoa taarifa ya jambo hilo alilofanya Yesu. Kwa hiyo makuhani wakuu na Mafarisayo wakafanya kikao cha baraza kuu, wakasema,
Tufanye nini? Mtu huyu anafanya ishara nyingi mno. Tukimwacha tu, watu wote watamwamini, nao Waroma watakuja kuliharibu hekalu letu na taifa letu.
Hapo mmoja wao aitwaye Kayafa, ambaye alikuwa kuhani mkuu mwaka huo, akawaambia,
Nyinyi hamjui kitu. Je, hamwoni kwamba ni afadhali kwenu mtu mmoja afe kwa ajili ya watu kuliko taifa zima liangamizwe?
Yeye hakusema hivyo kwa hiari yake mwenyewe, bali kwa vile alikuwa kuhani mkuu mwaka huo, alibashiri kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa lao, na wala si kwa ajili yao tu, bali pia apate kuwaleta pamoja watoto wa Mungu waliotawanyika. Basi tangu siku hiyo viongozi wa Wayahudi walifanya mipango ya kumuua Yesu. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena hadharani kati ya Wayahudi, bali alitoka hapo akaenda mahali karibu na jangwa katika mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wanafunzi wake. Sikukuu ya Wayahudi ya Pasaka ilikuwa karibu, na watu wengi walikwenda Yerusalemu ili wajitakase kabla ya sikukuu hiyo. Basi wakawa wanamtafuta Yesu. Nao walipokusanyika pamoja hekaluni, wakaulizana,
Mwaonaje? Yaonekana kwamba haji kabisa kwenye sikukuu, au sivyo?
Makuhani wakuu na Mafarisayo walikuwa wametoa amri kwamba mtu akijua mahali aliko Yesu awaarifu, kusudi wamtie nguvuni.